Ni siku ya furaha kwa unayejitakasa. Lakini ngoja nikupe habari kidogo za huzuni. Wakati naomba niliona kitu ambacho sijawahi kiona. Utaniambia wewe kama ninakudanganya. Kwa sababu ukisoma Kumbukumbu la Torati 18:22 anasema nabii ambaye atasema hilo neno lisitimie, amesema kwa kujikinai, huyo nabii usimwogope. Inaonekana wakati ulio nao wengi hatujauelewa. Kama alivyoililia Yerusalemu akasema, Yerusalemu uwauai manabii mara ngapi nituma kwako. Lakini anasema kwa nini mliwakataa manabii? Kwa sababu hamkutambua wakati. Na unajua usipoutambua wakati hujui nini cha kufanya ndani ya ule wakati. Maana ukisoma Mambo ya Nyakati anasema wana wa Isakari wenye kuzitambua nyakati, walipozitambua nyakati waliwatambulisha Israeli ili Israeli wajue nini watende. Kwa kanisa sasa hivi makanisa mengi hayajui nini watende. Nisikilize wewe uliye kwenye mtandao. Wakati naona ghafla nikashangaa, naona watu wako nje wamelala kama magunia, wamepangwa na kupangwa. Sikujua ni nchi yetu au ni nchi zingine, mimi sielewi, lakini ghafla niliona haya maono. Naendelea kumuuliza Bwana atakaponiambia tena, lakini aliniambia tu niombe. Niliona watu wamepangwa wengi, wabichi, sio kwamba wamekonda, no, wabichi. Ila ni kama sasa ninapoongelea wabichi maana yake wamenenepa, wana afya, lakini wako hoi, wanalalamika, wanaumwa. Ndani nikaona watu wengine wamelala kwenye machela na madaktari wanahangaika kwamba tuwaweke wapi hao waliokufa ili wagonjwa walio nje waingie ndani. Nikashtuka. Kwa ndio maana ya maono haya kwamba itafika hatua watu wataumwa sana, wataumwa mno, hospitali zitashindwa sehemu ya kuweka wagonjwa. Wakati huo unakuja, lakini people they are not aware, wako sleep, hawajawa awakened. So nimekusomea Habakuki. Habakuki alipoziona hizo habari za Mungu akaogopa. Wakati Mungu anaruhusu rais afariki, analikumbusha hili taifa, yeyote akae sawa, awe mkubwa awe mdogo, analikumbusha hili taifa, yeye ni Mungu. Hasa kanisa lake likae sawa. Hizi nyakati ni za mwisho, sio tena nyakati za kawaida. Petro alisema neno zito, alisema kuna mwisho, lakini alisema mwisho wa mambo yote umekaribia. Maana yake huo ni mwisho wa mwisho. Nikaendelea kuona hospitali zingine wagonjwa, yaani walio ndani wamekufa, walio nje wanasubiria kuingia. Walio ndani waliolala wamekufa, walio nje wanasubiria kuingia mahali walipokufa wengine. Alafu hospitali zimeweka watu kama magunia, kama vipeto fulani. Mpaka kwenye zile korido unaona watu natembeaga kuna kimvuli, zote zimelazwa kwenye maua, naona zimelazwa, watu wamelala. Nikasema, oh Mungu wangu, maono haya yanamaanisha nini? Judgment. Judgment. Habakuki anasema, e Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Nimesikia habari zako nami naogopa. Hizi ndio habari unaona kabisa watu wanaondoka ni waheshimiwa, wengine matajiri. Hena maaza rohosa. Kifo kinachojifunua wakati huu hakina heshima na mali za watu, hakina heshima na vyeo vyao. Habakuki aliposikia akasema, e Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Maana yake hii sio ya kumtukuza shetani, hii ni ukuu wa Mungu, kwamba hukumu imekaribia ya ulimwengu. Maana ukisoma katika Hagai anasema nitaitikisa tena na tena na tena, nitaitikisa dunia hii. Anaitikisa vipi? Kwa matukio kama hayo. I'm telling you, kuna death report inakuja.
Hii ulioisikia huko nyuma ni kitu kidogo, inakuja itautikisa ulimwengu. Ndugu zetu wengi wanaenda kuondoka, sisi wengine tuko kwenye hatari hiyo. Ndio maana nimepita asubuhi nakuta watu wanakunywa kahawa asubuhi saa 1 nakuja kanisani, wababa watu wazima wanakula kahawa, wanasifia mwanamke. Nikapata hasira, nikaanza kunena kwa lugha. God give me power, give me power. How come tumekaa watu wamerukwa na akili kiasi? Imagine watu wazima wametoka nyumba zao wanamsifia mwanamke asubuhi hiyo, siku ya Bwana. Kasema this world is so dead, so spoiled, iko rotten. Anasema katika Isaya, dunia kutikisika itatikisika sana, itawaya waya kama macherada. Nisaidie, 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 nihurumie, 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 nihurumie. Wakati hayo maono ya vifo yanakuja, naona jana, yani mtu ameteseka huku, alafu watu wanamsema tuonane paradiso, yuko jana. Na ndio pumbavu Bwana akanambia, unafikiri mimi napokea rushwa? Waambie watu watubu, waambie watubu. They have to repent. Hey, izahada bakara poseide neshadari. Habakuki anasema, Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Nilipozipata hizi habari nikawa nimechanganyikiwa, kwa sababu Yeremia anasema ipo level ambayo Mungu anaachia mapigo. Anasema mapigo yale yataleta habari, hizo habari masikio ya watu yatawasha. Alafu watu wamekalia fedha. Unajua kwa nini wamekalia fedha? Mungu kwa nini anaruhusu watu wakubwa wenye fedha kuondoka? Anaonyesha hizo fedha hata wewe ulitakiwa uzipeleke kwenye injili, mtaziacha. Kama uondoke hata na nguo za ndani, mnashindwa kusupport injili. Hata siku hizi watumishi wa Mungu ni wachoyo, ni wachoyo, wanashindwa hata kutoa fungu la 10 tu injili ihubiriwe. Hata umsapoti mtu unajua kabisa huyu ni mpako mafuta, ametengwa kwa ajili ya Bwana, unaendelea na ubinafsi, alafu kifo kinakukuta ghafla. Utasema nini mbele za Mungu aliye hai, aliyeviumba vitu vyote? Utasema nini mbele zake? Kwa sababu hausaidiwi kwenda mbinguni. Huwezi ukasema siku umekufa ukasema mama nisaidie naenda mbele za Mungu. Hautasaidiwa na mtu, hutasaidiwa na yeyote. Before him, wewe peke yako utasimama. Attitude yangu imebadilika. Paulo anasema katika Wakorintho ile 7:29, anasema muda ubakio sio mwingi, bali sasa ambao sasa kama wanawake wawe ni kama hawana, na wale wautumiao ulimwengu huu kama hautumii, yani wawe wanaotumia kama hautumii, kwa kuwa muda ubakio sio mwingi. Time is running out. Na ubaya tunaishi hatujui, tumeazimwa tu uhai, hatujui kitakachotokea kwa ndugu zetu, hatujui kitakachotokea kwetu, hatujui, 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 hatujui. Mwanadamu chagua uzima, mwanadamu chagua uzima. Oh, Yesu anakuja, tazama, Yesu anakuja, tazama, Yesu anakuja, Tazama, Yesu anakuja. Mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu, chagua uzima. Tazama, Yesu anakuja. Tazama, Yesu anakuja. Mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu, chagua uzima. Mwanadamu, chagua uzima. Nimetengwa na nimeamua kutengwa. Nitasimama tofauti. Sihitaji fedha yako, sihitaji unafiki. Nataka moyo wako mpe Yesu. I don't want you. Nasema hivi, niko tayari hata kuachwa na watu kwa ajili ya Kristo. Niko tayari kuchukiwa na watu, basi nipate watu wachache ambao Biblia inasema hao wachache wasioyatia mavazi yao uchafu watakwenda na mimi hao, maana wamestahili. Wasioyatia mavazi yao uchafu. Tujifunze kujitenga ili tuache kutia vazi la wokovu uchafu. Menda pleka tazo hozali rima eda vukosa kata yeshi. Roho ya Elia ipo hata sasa. Alipiga kelele akasema, chagueni vileo, nani mtamtumikia? KUTENGWA kabisa kwa ajili ya hiyo yaliyo juu. KUTENGWA kabisa. Nasikia nguvu za ajabu sana. Pokea neema ya moto utakaso. Siku Uzia anakufa kama alivyokufa Magufuli, Isaya anasema nalimuona Bwana. Na wakati Bwana ananipeleka kwenye kitabu hiki, ananiambia na wewe utaanza kumuona Bwana na watu wote watakao kufuata watamuona Bwana. Hiki kifo cha rais kilikuwa ni ishara ya taifa hili kuanza kumuona Bwana. Sasa sikiliza, unapomuona Bwana ni nini? Nimesema desire ya kwanza inakuwa toba ya utakaso. Hata kama umekuwa mwenye haki utajiona. Daniel alikuwa mtakatifu, lakini anasema aliponitokea nikawa kama mtu, yani uzuri ndani yangu ukageuzwa kuwa ubaya. Yani kila kitu ambacho nilikuwa najivunia kwamba niko sawa, anasema ukimwona yeye huwezi ukastahimili, huwezi ukastahimili. Nakwambia inafika saa ambayo unamuona yule malaika aliyekuwa amesimama katikati ya nchi na bahari, akasema mwenye kudhulumu azidi kudhulumu na mtakatifu azidi kujitakasa. Saa imefika duniani ya utakaso, kwa kuwa wakati wowote majira mengine yanafunuliwa. Kama 2020 ilivyofunua corona, ndivyo ambavyo naona majira ya kufunuliwa kwa mwana kondoo wa Mungu. Sasa anasema katika ile ufunuo, watu watakimbia kwenye majabali na kwenye milima na kwenye mapango, wakificha nyuso zao, wakubwa wa nchi na matajiri na waungwana na watu wa klasi ya chini kabisa watasema tuficheni, tuikimbie ghadhabu yake. Anasema ni nani atakayestahimili kusimama mbele ya ghadhabu ya mwana kondoo wa Mungu? Wakati nayapokea haya, nilijua sio ujumbe mwepesi, kwa sababu watu wanapenda jumbe wanazozipenda, lakini huu ni ujumbe unaoutaka hata kama haupendi. Ni ujumbe unaoutaka because it's a message of hour, very hour. Kanisa, Yesu anawapenda, but he is so serious God. Hata kama anatupenda, ni Mungu serious sana. Ni Mungu serious sana. Tofauti na wachungaji wengi wanavyompresent, tofauti na manabii wengi wanavyompresent. He is so serious God. Wewe unaelewa kwa nini Musa aliua zaidi ya watu 3,000? Aliposhuka anaona wanaabudu ndama. Nabii anaua watu. Anapateje nguvu ya kuwa muuaji? Ni ile seriousness aliyoikuta kule. Picha aliyokuta kwa Mungu. Unaweza kusema alikuwa katili Musa, anauaji watu 3,000 tu, ameshuka na mbao. Kwa nini aliua watu? Sometimes unaweza kukuta kiongozi wako wa kiroho amekubadilikia kwa ajili ya mambo ya uchafu, kwa ajili ya dhambi. Ujue huyu anakupenda, anaijua sura ya Mungu. Una heri wewe unayelisikia neno hili. Kama Mungu aishivyo, nasema una heri.
Nimalize ujumbe huu wa Pasaka. Heri ambaye umeacha tumbo lako ukaseti muda huo kwa ajili ya Bwana. Nawaambieni hizi ni nyakati za hatari sana. Za hatari sana. Hatari ya nyakati hizi ni kwamba mtu hata akifa hajui amekufa. Ndio maana ukengeufu ni tofauti na anguko. Ukengeufu unakubembeleza hata katika kifo kwamba upo sawa. Hata ukimuuliza mtu ambaye hayuko leo hapa, atakwambia kwa kweli unatakiwa tuwe na hekima. Sasa hekima ni ya kula pilau ili akaende kutuma message za kuteta au za mapenzi baadaye. Ashibe vitu vya mwili, maana nia ya mwili ni mauti. Na ninawaonya msizuie mali zenu, mtumikieni Mungu. Wengi wenu mtaona dhoruba. Na Mungu anapitisha judgment, alinionyesha watu wasioomba, watu wasiotoa mali, watu wasiotoa vipawa vyao. Hivi vitu vitatu anaenda kupitisha judgment. Wengi watapatwa na matukio ambayo hawajawahi kupata. Maana Mungu amechoka, anatamani jeshi lake liwe upande wake. Sasa utakweje upande wake hujatakaswa? Maana utakaso unakupa kujitenga ili uwe chombo kimfaacho, a vessel of honor, chombo kimfaacho Bwana, chombo cha heshima kimfaacho Bwana. Anasema vizuri katika ile Timotheo wa pili 2:21, kimfaacho Bwana kwa kila kazi iliyo njema, kwa kila kazi iliyo njema. Maana kazi ya Mungu sio ya aina moja, iko aina nyingi, kwa kila kazi iliyo njema. Kwa sababu ulimwengu huu nao unahitaji nguvu za Mungu. Lakini natamani sana, moyo wangu unalia kwa ajili ya roho za watu. Najiuliza tunafanyeje? Mbona muda unaenda? Na mwaka huu ni kama unayoma, unakimbia sana. Time is running out. Time is running. Mungu atawabariki wanawake wote wanaomhudumia Yesu kwa mali. Ukisoma ile Luka 8, nilikuwa nasoma nikajiuliza kwa nini inaandikwa wanawake kadha wa kadha, mke wa Kuza, Salome na sijui kina nani wale walimhudumia Yesu kwa mali zao. Kwa nini imeandikwa kwenye Biblia? Inatakiwa tusimame. Tusimame kimaombi sana. Tusimame kujitoa kwenye fedha sana. Tusimame kujitoa kwenye vipawa. Una kipawa cha kuwafanya watu wasimame kiroho, kitumie sawa sawa. Una kipawa cha kufanya kanisa lingine liongezeke, kitumie sawa sawa. Una kipawa cha kuorganize event zitakazowafanya watu waponye na wamjie Yesu, itumie sawa sawa. Kila fursa ambayo unaweza ukaitumia kwa ajili ya kuadvance kingdom ya Mungu, kwa ajili ya kufanya ufalme wa Mungu uzidi kuenea, tumia hiyo nafasi. I'm telling you. Kitu ambacho nime oh, mahadarisa kata hasanosha. Asante Roho Mtakatifu. Nimekumbushwa maono mengine, napenda. Nilitamani niishi namna hii. Nilikuwa najiuliza, watu wanasema wameona vitu fulani. Ikiwa Ijumaa Kuu, ule usiku wa kuamkia Ijumaa Kuu, Mungu alinipa neema. Nimeamka kuomba, nilijua nitaomba kama siku zingine. Lakini guess what? Mtembeleo wa Mungu. Holy visitation. Kilichotokea cha ajabu sana. Nikaona miguu imechafuka na damu. Alafu imewekwa. Kumbe ni miguu ya Bwana. Sijawahi kuiona ile miguu. My God, nilitetemeka nikiwa naomba karibu na gari, nikapiga magoti, natamani nilale flat. Naangalia tena, nafumba macho nisione, maana ukiona unasikia maumivu ambayo ni ngumu kuelezea. Ghafla nikashangaa picha ya pili, naona huyo mtu anawekwa mkono, inapigwa misumari. Kasema Mungu wangu. Moyo wangu kalaluka, nikaanza kugu. Yaani hata kunena kwa lugha uwezo kasema nilikuwa nanena basahara boshi. Sikumbuki yale maneno, lakini I was groaning. Nilikuwa naugua kama ninavyosema katika Warumi, kwa kuugua kusikoweza kutamka. Na ulilia ulimwengu, najililia na mimi. Kama alivyosema enyi wanawake wa Israeli, wanawake wa Yerusalemu, msinilie mimi, lieni ninyi na watoto wenu. Nilipata hiyo neema, akanikumbusha mwanangu, hizi picha unazoziona ndizo ambazo ziendelee kwenu. Hata hivi, oh Mungu wangu, sipendi zirudi kabisa, sipendi. Kwa sababu zina oh mahada haisafush ketale beda mahasein me katarebe hona masfe very holy Horimas ma nalest kare demiat nakuri har hades po kana nimlat na hiyo peli lote liga samada. Inatisha sana, inatisha sana. Yesu alikuwa ananikumbusha kuna kitu alifanya kwa kuna kitu alifanya kwa ajili. Wakati ninaendelea kuomba miujiza na nguvu, nilikuwa nimesahau alikufa. Aliponipa hizo picha nikasema, Mungu wangu, kumbe kwa kupigwa kwake tumepona. Yaani watu hawajui wanaponywa sababu Yesu alipigwa. Basi wokovu wako, maana utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu namna hii? Ulitokana na mateso ya mwenye haki, hakuwa na dhambi. Biblia inasema mtu wa huzuni nyingi ajuaye sikitiko, kama mtu anayefichwa nyuso na watu. Alikataliwa na watu. Kwa nini alikataliwa na watu? Ili wewe Mungu asikukatae. Hata hivi naona maono, nyanyua mkono wako juu. Hey, kuna ubavu unatoa maji na damu. Meda hapa polosika poria desha. Ile maji na damu iliyotoka kwa Yesu ilikuwa inaashiria ukamilifu. Tetelestai, kama alivyosema, imekwisha. Imekwisha. So shetani asikubabaishe sana kwamba utashindwa uchumi wako, imekwisha. Wewe fuatilia tu procedure za kuwa mtoaji mwaminifu. Acha kubabaishwa na watu wanaokutapeli. Imekwisha kwa habari ya umaskini. Imekwisha. Acha kumtetemekea mume eti siendi kanisani. Sikiliza, huyo mume anaweza akaondoka muda wote. Acha kusema bosi hataki makanisa ya kilokole, anataka nirudi kwenye dini. Afadhali uache kazi ila usije ukaacha moto. Nilikuwa nalia fire fire. I need your fire. Kiumbe mmoja mtakatifu akauliza moto wa nini? Nikaambia maana ni siwezi kuendelea hatua hata moja. Hatua za mtu zaimarishwa na Bwana. Nataka nitembee kwenye moto. Isaya 1:1 anasema watawaka pamoja, ni wake na Roho wa Mungu. Ulimwengu mbaya. Maana anasema ulitafakari agano, maana mahali penye giza pamejaa makao ya ukatili. Yule aliyeonewa asionewe. Sehemu ya iliyo takatifu isichukuliwe na mnyama mkali. Yule mnyama pepo asichukue moyo wangu. Yule mnyama pepo asichukue mwili wangu akanirudisha kwenye dhambi. Yule mnyama pepo asiweze roho yangu ikashindwa kumwabudu Mungu, ikashindwa kutoa dhabihu ya Injili. Nisaidie, najua moto wako utanichochea wewe uliye moto lao. Yohana akasema yupo anakuja mwenye nguvu, hata sistahili kulegeza oriamoza iyavuka tayari za ndode. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Moto, fire. Pokea neema ya moto kurudi kwenye maisha yako. Ukisoma Luka 12:49 anasema nimekuja kutupa moto. Yesu mwenyewe alikuja kutupa moto. Ngoja akutupie na leo. Oh, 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 hey, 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 hey. Hebu omba, usiwe kama aliyekufa. Natamani uombe, kuna moto na shuka.
Na tangu wakati huu tutakuwa na roho ya maombi. Wengine watastarehe, sisi tutaomba. Maana heri waliao sasa, heri waliao sasa.